Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena na kualika katika harambee maalumu kwa ajili ya watu ambao wale wenye mahitaji na makundi tofauti tofauti ambao bila shaka wamekuwa kitufikia kila inapofikia inapokaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ikiwa leo ni mwezi 4 kama si 5 kuelekea kati mwezi huu wa Shaaban, na mwelekeo ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo nawe unayo nafasi sasa katika harambee hii kushika mkono na kuweza kutuunga mkono, kuweza kukusanya kile kinachopatikana kwa ajili ya makundi mbalimbali ya watu wasiojiweza au watu wenye hali duni. Naye Daktari Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, kama ilivyo katika kipindi cha mwanzo tulitazama namna ambavyo imeandaliwa dua maalum ambayo itafanyika dua mnamo tarehe mwezi 15 wa Shaabani kwa maana ya nisfu Shaaban, lakini pia tutakwenda kufanya dua kwa ajili ya mwezi 29 kwa ajili ya kwenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo sasa nafasi unayo bora kabisa ya kuweza kutoa au kufanya harambee na wewe katika kile ambacho tulijaliwa na Mwenyezi Mungu, kwa maana kile ulichonacho kinayo nafasi bora kuweza kukusanywa ili wapate wale ambao wenye uhitaji, wenye watu wenye hali duni, lakini pia na wale ambao ni tunasema ni wajane na wakundi la wale wazee ambao hawajiwezi kwa ujumla wake. Nitapeka salamu muda huu na kisha baada ya hapo atakwenda kutueleza kwa kila namna ambavyo maandalizi ya dua hii, lakini pia namna gani watu ambao watakaoshiriki pamoja nasi na kutunga mkono kipi watakachokipata katika mchakato huu mzima wa kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Muda huu ni salam Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuna afya njema kabisa na yu tayari kwa lengo kubwa la kutaka kukamilifu. Ada tunapoona nafasi basi huwa tunatamani na wenzetu washiriki kupata kheri ambazo tunaziona mbele yetu. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, tunaelekea Mwenyezi Mungu tuwezesha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ikiwa tupo ndani ya Shaabani na tumekusudia mnamo nisfu Shaabani kutafanyika dua, na dua hiyo itakuwa na vipengele tofauti tofauti, lakini pia na mnamo mwezi 29 wa Shaabani pia itafanyika dua nyingine, lakini hii ni kwa watu ambao walioweza kutuunga mkono na kutushika mkono katika hii harambee ya kukusanya kitakachopatikana kwa ajili ya kuweza kuwapa watu wenye uhitaji wa vifaa hivyo au mahitaji haya, haswa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Yalla. Sah. Sahih. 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 Sah.
Mimi nalo swali kwako kwa kulitaka jamii ifahamu. Kwanza kabisa, malengo makubwa ya harambee hii ni nini?
Naam. Sahih.
Lakini pia watu ambao wanafanya jitihada hizi za kuchangia harambee hii, kipi ambacho wao watakivuna kwa ubora wake, hasa tu anapotoa chake kwa ajili ya kukusanya ili wapewe wale watu wenye uhitaji?
Sahih. Sahih. Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Sababu ya kufanya harambee hii ni kwa sababu sisi ni vipenzi vya watu, lakini kadhalika sisi ni kioo cha jamii.
Naam.
Kwa hiyo kuna watu wa hali za aina mbalimbali huwa wanatufikia sisi wakitueleza katika shida na mitihani yao ya aina mbalimbali, wakihisi ya kwamba sisi tuna uwezo wa kutatua ile mitihani yao.
Mbali mbali.
Katika hali ya namna hii, nasi tunapokea zile taarifa zao, na kwa kuwa sisi tunawafikia watu wengi sana miongoni mwa vipenzi wetu, lakini miongoni mwa watu ambao huwa wanaguswa na matatizo ya watu, basi tunapowafikia kisha nao huwa hawatuangushi katika yale ambayo tunayowaeleza. Na hii ni kwa sababu ya yale maneno ya Al-Imamu Shafi'i.
Yallah.
Imamu Shafii anasema annasu linnasi ma dama alwafau bihim falusru walyusru saatun wa awqat wa akramu nnasi ma baina alwara rajulun tuqda ala yadihi linnasi hajatun.
Ya Allah.
Anasema Alimamu Ashafii, annasu linnasi ma dama alwafau bihim, yani mtu hufahamika kuwa ni mtu kweli na aliye bora sana mtu huyo katika muda ambao atapodumu mtu huyo, yeye anawashika mkono wale ambao wenye shida na matatizo ya aina mbalimbali.
Mbali mbali.
Lakini akasema falusru walyusru saatun wa awqat, kwani siku zote ugumu wa jambo uwe utakavyokuwa au wepesi wa jambo uwe utakavyokuwa, fahamu ya kwamba ni nyakati maalumu tu Mwenyezi Mungu ataufanya ule uzito au ugumu kuwa wepesi, au ule wepesi ambao uliokuwa nao ni swala la muda tu.
Wepesi.
Mwenyezi Mungu anaweza kufanya wepesi ukabadilika kuwa ugumu katika hali za namna hiyo.
Ugumu.
Sasa huyu mtu ambaye anajua kwamba wakati wowote inawezekana akatengemekewa na wakati wowote inawezekana anaweza akaharibikiwa, sasa aweje katika hali za namna gani? Sikiliza maneno haya, akasema Alimamu Shafii, wa akramu nnasi ma baina alwara, lakini na mtu mkarimu zaidi miongoni mwa watu baina ya viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, rajulun, ni yule mtu ambaye tuqda ala yadihi linnasi hajatun, ambao hukidhiwa kupitia mikono ya mtu huyo haja za watu zikaweza kutatuka katika hali za namna hiyo. Maana yake Imamu Shafii anatuambia wazi, ikiwa wewe ndugu yangu ni mtu ambaye unaguswa na mitihani ya watu, alafu unafanya jitihada kupitia mikono yako inakuwa ni sehemu ya kutatua shida za watu, fahamu na ujipe bishara kabisa ya kwamba wewe ni mtu katika watu na wewe ni mtu bora miongoni mwa watu walio bora.
Shida za watu. Bora.
Lakini lau kama utajiona shida za watu zinafikishwa kwako na wewe ukawa hauna haja wala haujali na wala hauumizwi na tatizo hilo, basi bila shaka jifahamu kabisa wewe katika watu walio bora haumo kabisa katika hali za namna hiyo. Mbora katika watu ni yule ambaye mikono yake ina tabia ya kutatua haja za watu. Kwa hiyo watu wametujia sisi, na mara nyingi sana huu ni uradi wetu, wakatueleza wana shida nyakati zile za mwezi wa Ramadhani, hawajui watafutari nini, hawajui watapata daku watakula nini, lakini kadhalika hawajui pia mahitaji yao ndani ya Ramadhani yatakuwaje katika hali za namna hii.
Uta nini? Yatakuwaje?
Hili ndilo lilotupelekea mpaka tuwaeleze vipenzi vyetu, ndugu zetu, jamaa zetu, watushike mkono yani tuweze kufanya harambee hii, tukusanye kitachopatikana, kisha baada ya hapo tutawafikishia wale watu husika, na insha Allah Mola atatupa neema kwa hurma na utukufu wake. Na Mtume
Naam.
anasema khairu nnasi man anfaa nnasa au kama qal. Anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallama, mbora wa watu ni yule ambaye anayewanufaisha watu.
Sallallahu alayhi wasallam. Watu.
Yani ukitaka kujua ya kwamba kupitia wewe kuna wenzako wanapata manfaa, basi wewe ni mtu bora zaidi, kwa sababu umekuwa kupitia wewe imekuwa ni sababu ya wengine kupata manfaa. Kinyume chake mtu wa hovyo ni yule ambaye kupitia yeye watu wenzake wanapata madhara au hawafikii katika malengo yao katika hali za namna hii.
Madhara yao.
Kwa hali hii, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ndipo maana utaona dada yetu katika ardhi ya Ufaransa, dada Isabela, yeye tayari baada tu ya kupata ile klipu akafanya jambo haraka sana.
Naam.
Na ndugu zetu katika ardhi ya Oman na ndugu zetu katika ardhi ya Tanzania pia wamefanya. Bado wewe ambaye kwa sasa unatutazama hivi sasa, nawe fanya haraka. Miongoni mwa mambo makubwa ambayo tutakwenda kuwafanyia wale ambao watakaotushika mkono ni kuwaombea dua.
Ya Allah.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, yeyote yule ambaye atakayewafanyieni wema fakafiuhu, basi mlipeni huyo kwa ule wema anayekufanyieni.
Wema wake.
Sasa ikiwa kama hamna cha kuwalipa, Mtume anasema waombeni dua za kheri. Kwa tutachokifanya sisi ni kuwaombea dua wale wote ambao bila shaka wamepambana pamoja nasi katika kukusanya, ili kadhalika tuwasaidie yale makundi ya watu yanayokuja kwetu na kutaka sisi tuweze kuwasaidia katika mashakil, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo mwezi 15 katika Shaabani hii tumekusudia kufanya dua kwa kila yule ambaye atakayetushika mkono katika hili biidhnillah.
Ramadhani, mkono,
Na ni vizuri kila yule ambaye ameiguswa na hili na yeye akafanya ile sadaka yake, ni vizuri pia tupate majina yake, lakini kadhalika ni vizuri tupate nini kinamsumbua, ili tuseme na Allah kupitia sadaka aliyoitoa, Mola amuondoshe kile kinachomsumbua, au kadhalika Mola ampe kile anacho kitaraji na kukitamani biidhnillah, katika mazuri ya dunia, lakini bila kusahau na mazuri ya akhera biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
majina yake, kitaka, akhira,
Kuna watu wanasumbuliwa sana na maradhi. Basi hii ni fursa nzuri kabisa ya kutoa sadaka, alafu kisha baada ya hapo tuambie maradhi gani yanakusumbua katika kipengele cha dua itakayofanywa usiku wa nisfi Shaabani. Tutamwambia ya Rabbi, kuna mja wako kadha aliyo katika nchi kadha, ya Rabbi anasumbuliwa na maradhi kadha, ya Rabbi hakuna mponyaji ila ni wewe. Kutokana na sadaka yake aliyoifanya ni katika tendo la wema, lakini nasi tunanyanyua mikono kwa wema aliyotufanyia. Mola wetu mponye maradhi yanayomsumbua huyu ndugu yetu biidhnika ya Allah. Mola ni msikivu.
Naam,
Kisha tutairejea tena dua hii mwezi 29 wa Shaabani ambao tunaamkia sasa kwenda katika Ramadhani biidhnillah.
Ramadhani,
Tanyanyua tena mikono, tutasema kwa mara ya pili, ya Rabbi mja wako kadha aliyo katika ardhi kadha, ya Rabbi alitushika mkono katika hili ambalo tumelifanya likiwa ni jambo la kheri, ya Rabbi tunakuomba muondolee maradhi yanayo msibu. Mola wetu wewe ni msikivu, Mola wetu wewe ni mwenye kujibu dua na hakuna mwingine mwenye kuyafanya hayo ila ni wewe Mola wa pekee ya Allah ya Rabbal Alamin. Kama una mikwamo katika shughuli zako tuambie, toa sadaka yako alafu tuambie sisi tutanyanyua mikono tutasema ya Rabbi, mja wako huyu kazi zake zimeharibika, zimekuwa ngumu, mambo yake haendi vizuri, fitna kazini imekuwa kubwa.
Haribika,
Ya Rabbi tunakuomba waondoshe wafitini wake pale kazini, abaki kuwa katika hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillah. Na mfano wa hayo, wale wenye matatizo ya ndoa tutasema na Mwenyezi Mungu ndoa ziweze kukamilika. Lakini kuna wale ambao wana wachumba lakini uchumba haukamiliki, tutasema na Allah ya Rabbi, Mwenyezi Mungu jaalia ndoa zipatikane tena zenye kheri.
Kila siku
Lakini kadhalika kuna wale wanaotafuta kazi, CV nzuri wanazo lakini kazi mtihani, tutasema na Allah Mola wetu atajalia kila la kheri.
haipatikani.
Lakini kadhalika kuna wale waliofungwa majela, tutamwambia ya Rabbi jaalia sababu miongoni mwa sababu za kuwatoa jela na mfano wa hayo. Kuna wale waliopigwa sihir, machawi, wamekuwa ni watu ambao hawajijui, mara kwa mara wanaharibikiwa sana. Tutamwambia ya Rabbi, anayeweza kubatilisha machawi ni wewe Mola wetu, ya Rabbi muondoshe mja wako huyu kadha, ya Allah, kwa hurma na utukufu. Kuna wale wenye mashaitani pia tutamwambia ya Rabbi, hawezi kukushinda kiumbe ambaye wewe umemuumba, ya Rabbi tunakuomba muondoshe mja wako fulani aliyo katika ardhi fulani madhara haya ya kishaitani na mfano wa hayo.
Wake
Yapo mambo mengi sana, wewe unajua ni nini kinachokusumbua au ni nini unachotamani uweze kukipata. Basi ungana nasi hivi sasa, usisubiri kesho wala baadaye, fanya hivi sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, alafu tukuweke katika orodha ya wale watu ambao kuanzia mwezi 20, yani mwezi 15 biidhnillah, mwezi huu wa Shaabani ambao leo ni mwezi 5 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutakwenda kusema na Allah subhanahu wa ta'ala.
15, 5,
Mola tajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabba alalamin. Hivyo ungana nasi hivi sasa, wenzako tayari walishafanya. Kuna ndugu zetu katika ardhi ya Marekani nao biidhnillah subhanahu wa ta'ala, yani waliposikia tu pale pale hawakujiuliza, wakafanya jambo.
Faji mara mbili jambo
Tena mtu mmoja ananiuliza, ananiambia shekhe, Mimi nafanya kazi, yuko Marekani, lakini kazi yangu ninapokea mshahara kiasi fulani, sitaki kukitaja, yeye alinitajia na akanambia katika mwezi huu mshahara niliopokea sitaki kutumia hata shilingi 10. Kwa uzito wa hili jambo, mshahara wangu wote mimi nauleta katika jambo hili. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tazama mtu huyu katika miezi 12 ya mwaka ana mwezi mmoja kauteua ya kwamba huu natoa chote bila kubakiza hata shilingi 100.
Shilingi moja.
Natoa chote bila kubakiza hata shilingi 100.
Shilingi 100.
Ishara ya kwamba anataka nami nikawaunge mkono hawa ambao wasiojiweza. Ni jambo kubwa sana hili.
Jiweza. Jambo kubwa mno.
Yani, na hii ni imani ya hali ya juu katika mazingira kama haya. Mola ni msikivu na bila shaka naamini Mwenyezi Mungu atampa badali huyu tena ilokuwa kubwa kabisa kutokana na moyo wake ulio madhubuti katika kuhakikisha yeye anakuwa ni mtu mwenye manufaa kwa watu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Kubwa zaidi. Subhana. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani sasa kwa mtu ambaye mwenye macho na anaona na mwenye masikio amekwisha sikia kitu ambacho naweza kukwambia tu kwamba fursa ya kufanya harambee hii unayo wewe na ninayo mimi. Jukumu hili inawezekana wewe hauna uwezo wa kufanya, lakini unao watu unajua kwamba hao wanaweza kufanya jambo hili, basi pia nao unaweza kuwafikishia taarifa hii kwamba kuna jambo linakusanywa, nakusanywa nguvu yako yoyote ile ambayo una uwezo mkubwa, toa kwa ukubwa wake, lakini pia wewe ambaye una uwezo mdogo, toa kwa udogo wake. Lakini pia hapa Shekhe, kuna swali ambalo nililipata na imelazimika nikuulize ili watu ambao tufuatilia waweze kubaini.
Sahih. Sahih.
Kuna mtu yeye aliuliza, Shekhe, nimesikia kuna kutoa kwa ujumla kwa watu wote, lakini mimi nataka nitoe peke yangu na nifanyiwe dua mimi kama mimi binafsi yangu, hii itakuwaje?
Sahih. Naam. Ni vizuri sana pia. Hii ni nzuri sana sana. Na kweli kuna watu wako namna hiyo, kwa mimi tunataka nitoe kiasi changu mimi mwenyewe, lakini kadhalika katika kiasi changu wakati nasubiria hiyo dua ya mujtamaa ya wengi, lakini hiki natoa pia nataka dua ya peke yangu.
Wa wengi peke yangu.
Alhamdulillah, pia tumepokea huyo mtu pia nami alinipigia na mimi nimemwambia inshallah, na tayari ashafanya utaratibu na dua yake nafikiri ndani ya siku 2 itafanyika biidhnillahi alkarim.
Naam, nadhani sasa nafasi unayo wewe ambaye unayeungana nasi katika kipindi chetu hichi. Kumbuka kwamba kipindi hewani ni harambee ya kukusanya kile na kile ambacho ulichojaliwa na Mwenyezi Mungu kunako kuandaa utaratibu ambao tutaweza kwenda kuwapatia wale watu ambao wasiojiweza, lakini pia wale watu wenye hali duni kunako mwezi mtukufu wa Ramadhani. Manake mwezi wote huu utakuwa ni maalum kwa ajili ya kukusanya, lakini pia unaweza kusanya nasi kupitia namba unazoziona hapo, moja kwa moja ukapiga simu kwa WhatsApp, ukapiga simu kawaida, au ukatuma message ya kawaida pia atakusikiliza na atakupa taratibu wa namna ya kuweza kutoa sadaka yako. Kitu kikubwa zaidi ni kwamba unapotoa sadaka yako basi lazima basi inahitajika sana yapatikane majina yako wewe, lakini pia ueleze pia jambo lako ambalo limefanya kutoa sadaka yako ni jambo gani, kwa sababu kuna mtu mwingine anasema mimi nimetoa tu, maana yake hana ambalo anahisi kama anaweza kalisema, lakini yote ambayo uko nayo basi pia nayo atajumuishwa. Masala ya riziki, watu wengine masala ya riziki zao zimekuwa ni nzito sana, wamekuwa ni riziki ngumu sana. Hiyo yote inawezekana labda mitihani ama kutana nayo, vijito, hasadi, kuna sihiri, kuna mfano, hayo yote yanafanya mambo yanakuwa mazito sana, lakini kupitia sadaka yako inaweza kafungua majambo haya, basi riziki zikafunguka, kazi zikafunguka, mipango ikaenda vizuri, mambo katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Lakini pia kuna watu ambao wanasumbuka na maradhi ambayo yanaonekana katika duru za kidaktari, lakini pia wengine duru za kidaktari zimeshindwa namna ya kuona. Pia nafasi hiyo unayo bado, unaweza ukatumia sadaka yako hii ukamwomba Mwenyezi Mungu tayari ukaweza kukunusuru dhidi ya maradhi ambayo uko nayo. Fursa hii ya kutoa sadaka yako kwenye harambee hii ni fursa adhimu mno. Kumbuka kila mwaka tunafanya mara moja tu, hasa katika sala zima hili napoelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nafasi unao, itumie nafasi hii. Huenda mwaka baada ya Ramadhani hii, Ramadhani inayofuata usiwepo. Maana tumia Ramadhani hii kwa faida kubwa mno, hasa kujitolea kile ambacho ulichojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Cha kufanya wewe ni kitu kidogo tu. Namba hizo hapo.
0712316222 au 0756634277.
Unaweza kupiga simu kwa WhatsApp, au unaweza kupiga simu ya kawaida, au unaweza kutuma voice kwa WhatsApp au message kwa WhatsApp pia. Atakusikiliza shekhe, na kisha baada ya hapo atakupa taratibu wa namna ya kuweza kuitoa sadaka yako. Ni vizuri kupiga simu kabla ya kutuma sadaka yako, sababu kupiga simu utaeleza utaratibu wako, na kisha baada ya hapo utapewa utaratibu wa namna ya kuweza kutoa hiyo sadaka yako, ili mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Mimi nikwambie tu, hii ni fursa Muhimu mno, tuitumieni, tushikane mikono, lakini pia twende kwa pamoja kuifuata kheri hii. Kheri inavyokuja basi na ikiondoka ni mpaka tena mwaka mwingine, maana kheri hii imekufikia wewe, unaipata clip hii, basi nawe una uwezo, fanya kwa kiasi ambacho tujaliwa. Una kiwango kikubwa, toa kwa ukubwa wake, una kidogo, toa kwa udogo wake. Lakini pia kama unaona wewe hauwezi kabisa kutoa, lakini yupo unayemjua anaweza kutoa, mwambie ujumbe huu, anaweza katoa, nawe utakuwa kama vile umeshiriki pamoja nasi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kulijua tatizo ndiyo nusu ya utatuzi wake. Unaweza kuwa na tatizo katika kazi zako, familia yako, riziki zako, au hata katika mwili wako, na ikawa hujui ipi haswa suluhisho lake au nani umwendee akusaidie utatuzi wake. Haya sasa imepatikana na amepatikana.
Pipi ya maajabu ni ya maajabu katika kuondosha machawi. Wewe ambaye unahangaika sana kutafuta kazi huku na kule, pipi ya maajabu hii ni mujarabu sana kuhakikisha inategua tegua matego yale ambayo inawezekana umetegewa, ili mambo yako yasifikie katika malengo. Hivyo kufanya wewe mwanababa kuwa imara zaidi pale nyumbani, kuweza kumtosheleza vizuri mwenzio ili mambo yaweze kwenda katika hali ya aina kadha. Wewe mwanamume, jaribu sasa pipi ya maajabu, mambo yatakwenda sawa sawa.
Uvimbe katika mirija ya uzazi au fuko la uzazi, PID, kansa ya shingo ya uzazi, matatizo ya gesi, maradhi ya pumu, maumivu ya tumbo ya ada, zingizi, chango la kina mama, bawasili, muwasho, maumivu ya mgongo, kiuno, kupotea kwa nuru ya macho, kifua, matatizo ya kutosikia, kutembewa na vitu mwilini, ganzi mwilini, mwili kuwaka moto, kuparalyze, sukari, presha, kutopata choo, matatizo ya ngozi, pamoja na matatizo yanayosababishwa na uchawi na mashetani, mapepo na kadhalika. Nyote mnakaribishwa kupata huduma bora. Kumbuka.
Pipi ya maajabu ndiyo mpango mzima. Hakikisha kabla hujatumia pipi ya maajabu, kwanza lazima ueleze nini tatizo lako, alafu ndipo tukupe ushauri kwa tatizo hilo. Tumia pipi za maajabu hizi kwa idadi kadhaa, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Furaha sasa tunakwenda kufurahi, faraja sasa tunakwenda kufarijika katika mazingira kama haya. Sasa unasubiri nini? Pipi ya maajabu ndiyo mpango mzima.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.